Juma Ali Kombo aka Fundi J. Nipo hapa kuadhimisha Simba Day kama katibu mkuu wa tawi la wakali wa Simba Jiwe. Kwanza tuseme hivi, tunashukuru kwa tukio letu hili katika wakali wa Simba Jiwe kwa mara ya kwanza toka tumezindua tawi letu la wakali wa Simba Jiwe. Leo hii ndo mara yetu ya mwanzo kushiriki katika tawi la masuala ya Simba Day. Yote kwa yote, pia tunashukuru mashabiki wetu wote waliojitokeza katika eneo hili la viwanja vya Kibanda Maiti. Tunashukuru sana. Simba na kwaga hatuna dogo na mwa jambo letu. Nadhani tulianza uzinduzi wa kufungua tawi, tukafuata uchangaji damu. Leo hii tunamalizia katika sikukuu hii ya wanasimba wote. Wakati huo kwa Mkapa kunaendelea na shughuli kubwa zaidi, na sisi nasi kama wakali wa Simba, wakali wa tawi la Jiwe, kuja hapa kuadhimisha na kuita wanashabiki kote kote walipo kwa kuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha katika swala hili. Kama
Jina naitwa ndugu Suleiman Hassan Mbwana, katibu hamasa idara ya habari na uhamasishaji kanda ya Zanzibar, na leo tupo kwenye kilele cha tamasha la Simba Day kwa mwaka 2025 hapa viwanja vya Kibanda Maiti. Tamasha hili kama mnavyoona tumeliadhimisha rasmi hapa Zanzibar kwa kanda kwa ujumla, chini ya maandalizi ya idara ya habari na uhamasishaji. Tumehamasisha wanasimba wote kama mnavyowaona kujitokeza hapa viwanja vya Kibanda Maiti kwa lengo la kuja kuangalia burudani hii kwa umoja wetu. Tamasha hili tumeliratibu sisi kama kanda kwa kushirikiana na tawi la wakali wa Jiwe Simba Sports Club kanda ya Zanzibar chini ya mwenyekiti hodari ndugu Muhsin akishirikiana na mwenyekiti wa kanda ndugu Muhammedi Alhaji Kajole. Leo tupo hapa, wanasimba wanategemea kuona timu yao, kuona consistency ya wachezaji wao kuelekea msimu mpya wa mwaka 25-26. Sisi kama viongozi wa Simba Sports Club kanda Zanzibar, na mimi nikiwa kama katibu hamasa na habari, nimesema hatutakuwa nyuma. Tutawakutanisha Wazanzibari wote wakutane sehemu moja kwa lengo la kuangalia na kuona matukio yote ya Simba, kutambulishwa wachezaji, benchi la ufundi yakifanywa hapa live na kuangalia mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Simba Sports Club Vice Gor Mahia ya nchini Kenya. Tuna timu nzuri, tumesajili wachezaji wazuri kuanzia goalkeeping. Goalkeeping tumeongeza, ukiondoa Musa Pimpin Kamara Spiderman. Kumekuwa na ugumu na changamoto za hapa na pale. Mimi kama katibu hamasa nikiri, kumekuwa na changamoto nyingi, lakini mwaka huu kama hivi unavyoona ndugu mtangazaji na ndugu mwandishi, mwaka huu tumefanya hivi unavyoona, mwakani tutafanya bora zaidi. Hii ni mara ya kwanza kihistoria tangu Zanzibar ipate mapinduzi yake, ifanye mapinduzi tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1964. Haijawahi kutokea kwa klabu yoyote kufanya tamasha kwenye uwanja kwa kukusanyisha wanachama wake na mashabiki wake kuangalia matukio ya timu yao pamoja, isipokuwa Simba safari hii tumeweza kwa spidi, na hii ni chini ya katibu wa habari na hamasa kanda Zanzibar, kijana mdogo mnaoniona hapa. Nimeweza kusaidiana na timu yangu ya habari kuratibu hichi kitu. Kama nimeweza kuratibu hichi kitu, basi imani yangu ninaweza hata kupewa wizara nikaiongoza.
Majina naitwa Ashraf Hamid Elefu, mkazi wa Kwaboko, ni mwanachama hai wa kwa maskani Jiwe Kibanda Maiti. Mimi ni mjumbe. Ila leo tumefurahi kwenye tamasha letu la mwanzo kwa maskani yetu, tumefarajika. Mungu atujalie tuzidi kuimarika, tupokee wanachama kwa wingi. Ubwela ubaya ubwela kweli. Tena season 2 ya kweli kweli. Najipanga. Yaani kuna kujipanga na tumeshajipanga. Sasa tunasubiri utekelezaji tu sasa hivi kilichobaki kwetu sisi. Sasa hivi hatuna kikosi, tuna jeshi. Tuna jeshi kuanzia uongozi uliokuwepo sasa hivi mpaka wachezaji. Yaani tumeanza kuwafunga wapinzani kwenye jezi na hamasa ya leo na kuendelea. Yaani huu ndio ubaya ubwela.
Jina naitwa Shabani Muhammad Matenje, ikiwa Simba kindakindaki tawi la Jiwe hapa Kibanda Maiti. Tunawakaribisha wanachama wote, washabiki wote wa Simba na hata wasiokuwa washabiki wa Simba kwenye tamasha letu la leo. Simba Day imefana zaidi. Yaani zaidi ya ile iliyopita, hii zaidi mara mbili yake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Tamasha hili la Simba Day ndo sisi ndo kama ndo baba wa tamasha hili, na tumeanzisha na tunaendelea kufana, na unavyoona kama uwanja jinsi ulivyojaa, umeenda vizuri kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa uhai, tuendelee kuonesha vitu siku hadi siku, tunabadilisha vitu siku hadi siku, wengine waendelee kuiga kupitia kwetu sisi. Mashabiki naomba waje kwa wingi, na NMB wako hapa, wasiwe kama mashabiki maandazi. Natakiwa uwe mshabiki, kusema mimi mshabiki, shabiki kweli, uwe na kadi ya mshabiki. Ndio nasema mimi mshabiki. Sio mimi mshabiki wa Simba, hauna hata kadi ya mshabiki. Wewe unaonekana kama mshabiki maandazi. Natakiwa uje mapema hapa, ujisajili, upate kadi yako safi. Wewe ndio ujiite mshabiki wa Simba.